Tofauti ya mwanzo na sasa hivi ni nini kwenye kipindi chako?
Tofauti ya sasa hivi wizi umekuwa wa akili zaidi. Zamani ilikuwa unaangushiwa tu burungutu, tuokote tukagawane, mnaenda. Siku hizi wizi ni wa akili, unatoa hela mwenyewe, unadanganywa, yani wizi umekuwa matapeli umekuwa wanaenda shule, yani paka usomi, sio kama zamani. Wanavaa vizuri, wanaendesha magari makubwa hivyo. Kwa hiyo tunajaribu kuwafahamisha Tanzania kwamba wasimwamini mtu aliovaa suti, ananukia, ana saa ya hatari, yani ya bei mbaya, ana gari la hatari, kwa maana ya kwamba mwizi ni mtu ambaye sasa hivi anaweza akawa smart, sio kama zamani anakuwa yuko rough. Sasa hivi unaweza kuwa very smart na ukafanya uhalifu. Kwa hiyo ni kuwaandaa tu Watanzania wafahamu namna gani ya kujuana na watu. Usimvamie mtu ovyo, usipende njia mkato wa mafanikio. Wengi wanaoibiwa kama mtaangalia wanakuwa na tamaa ya mafanikio ya haraka. Yeah.
Okay. Katika wasanii wa Bongo Movie wa kike ni mwanadada gani ambaye amehusika kwenye kipindi cha Bongo nani hiyo ya kwako?
Wasanii wengi, bahati nzuri Bongo Dar es Salaam huwa inahusisha watu tofauti tofauti, kwa sababu ninaweza nikakuchukua leo hata nikamchukua Muhindi akaibiwa, kwa sababu kuna Wahindi wanaenda wanaibiwa, au nikamchukua bibi kizee akaibiwa. Kwa hiyo wameshiriki wengi, kina Flora, lakini wasanii wangu wale wale kina Kupa nadhani mnaona wanafanya vizuri, kina Samofi, kina Flora, hata kina Davina niko nao pia. Kwa hiyo wasanii wangu wengi wale wale nilikuwa nikifanya nao kazi bado niko nao, nashukuru hiyo. Nimeendelea nao mpaka hivi sasa.
Dude, ni tukio gani ambalo lipo katika Bongo Dar es Salaam ambayo Watanzania wanasubiria kupitia application ya Vido TV Tanzania? Kwa ufupi kidogo, tukio gani ambalo amazing lipo ndani ya Bongo Dar es Salaam?
Ya, kuna tukio ambalo watu walienda kuchukua hela korosho. Kwa hiyo tumetumia hela korosho kwa sababu ile tukio ni la ukweli. Na hichi kisa nilipewa Lindi, nilipokwenda Lindi, kwamba kulikuwa wana kampuni moja ilikuwa inagawa pesa kwa wakulima ambao walikuwa wanadai, wakawa wanatumia zile fomu. Kwa hiyo kuna matapeli walipata zile fomu wakatengeneza mfumo wa malipo kwenye hiyo kampuni ambao una kila kitu. Na walipopeleka na kulia kilio, kwa sababu kipindi hicho wakulima walikuwa hawana mfumo mzuri wa malipo, walikuwa wanaenda kulalamika, watu wanaenda kufanya vurugu kwenye yale makampuni. Kwa hiyo kuna watu walienda na wakalipwa hiyo hela. Sasa kwa hiyo kuna utaratibu, nadhani ni aina ya system ya ulipaji. Nimewashtua watu wa makampuni ambao wanafanya ulipaji kwa kutumia karatasi na kusaini, ni namna gani wanaweza kuibiwa kwa kuamini kwamba karatasi zao zina mihuri yao, zina saini zao. Ni afadhali ukalipa kwa mfumo wa kiteknolojia, kwa maana ya kwamba labda kulipa kwa kutumia benki ama kulipa kwa kutumia taasisi ama kulipa kwa mfumo wa pesa mtandao. Kwa hiyo ni hivyo tu. Kwa hiyo hicho ni kibomu kimoja kizuri sana, au kipindi kizuri ambacho kinaonyesha jinsi gani wale jamaa walikula hasara kwa aina ya malipo walikuwa wanafanya kwenye kampuni yao. Walikuwa wanafanya local au sema analog malipo yale.
Haya, waambie mashabiki zako ambao walikuwa wanakutazama Wasafi sasa hivi wapakue, wanapakua vipi hapo na wanalipia vipi?
Ya, unaingia kwenye Play Store au Google Play ambayo unatafuta Vido TV Tanzania, alafu inakuja kuna maelezo mengi. Bahati nzuri inakueleza moja kwa moja tena kwa Kiswahili. Unalipia, unachagua unachotaka kukiona, unakiona. Ni simple sana, yani ni ukijua tu kusoma na kuandika basi.
Asante.
Sasa ngoja, kuna watu ambao sasa hivi wanaamini kwamba mnapokuwa mnafanya hii michezo kama mnashawishi ama mnawapa mbinu wale vibaka waendelee kufanya kazi hii ya kuiba.
Nimepata support nyingi sana. Sasa kipindi kimependwa zaidi kwa sababu watu wameelimika zaidi kuliko wao wanasema tunafundisha.
Ushirikiano ukoje kwenu nyinyi waigizaji kiujumla?
Mpaka leo waigizaji tunaongoza kuliko wenzetu wa Bongo Flava. Bongo Movie tukiwa tuna matatizo tunasaidiana, tunatibiana, tunazikana la mwenzetu letu. Ingawa tunakuwa hatuelewani tukiwa wote wazima tuna afya ndio unaweza usituone kwa pamoja. Lakini leo tukisikia msanii fulani amefariki, basi hakuna shida itakayotokea kwenye huo msiba hata kidogo, kama Bongo Movie tu.
Kumekuwa na timu siku hizi, unakuta kwa mfano Bongo Movie labda kunakuwa kuna timu Wema, si kuna timu nani, na kama wasanii wa Bongo Flava kuna timu Alikiba, kuna timu Harmonize. Mzee Dude bwana, mimi muda mwingi nakuona upo na Harmonize. Tupe kidogo siri hapo.
Mimi sina timu. Bahati nzuri vijana wote nashirikiana nao, ndio maana nilikuwa Wasafi nikafanya kazi na Diamond, niko na Alikiba. Nadhani hata kwenye nyimbo za Diamond inaonekana, nyimbo za Alikiba naonekana, nyimbo za Harmonize naonekana, hata nyimbo za Alikiba nimeshawahi kushiriki video zake. So ni vijana ambao nashirikiana nao vizuri. Mimi sina timu kwa sababu wale nafanya nao kazi kama vijana wangu. Siwezi kuweka utimu kwa sababu mimi pia nahitaji kufanya nao kazi, sio hizo tu za music na kazi zangu zingine. Hata Bongo Dar es Salaam kama nitamwambia labda Harmonize kwamba na kipande hiki Ningependa ushiriki, kwa sababu hata mimi nimeshiriki kwenye kazi zake. Ni rahisi kwake kufanya kwa sababu pia mimi nashiriki kwenye kazi zake. Yeah.
Sasa bado kuna swali hili. Wapo waigizaji wengi sana ambao wanafanya hizi kazi za kuigiza, lakini Mzee Dude bwana umedumu sana kwenye tasnia. Una siri gani?
Uigizaji una miko. Wengi labda kuna watu wamekuja kwa ajili ya kupata wasichana. Wadada wamekuja kwa ajili ya kupata mabwana. Lakini kama umekuja kwa ajili ya fani utadumu. Sio fani ya uigizaji tu, hata wanamuziki, waimbaji tuseme hawa, hata wacheza mpira, wanariadha. Katika fani zetu hizi, hasa hizi talent, kama kweli una kipaji na ukakifanyia kazi vizuri, basi kitakuokoa katika maisha. Siri ya mafanikio ni kuwa kujiheshimu na kusimama katika misingi ambayo inahitajika.